Bwana mtazamaji, huyu ni Mzaramo, miongoni mwa washabiki wanachama waandamizi walioandamana na klabu ya Simba kwenda Masri kwenye mchezo wa duru la kwanza robo fainali dhidi ya Al Masry pale Suez Kanali na kupoteza goli 2 kwa duara, ndo huyu. Na hapa tuko Terminal 3 uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Nyerere. Bwana Mzaramo, safari pole kwa safari, lakini pole kwa kipigo cha goli 2-0. Unaweza kutuhadithia nini wa Tanzania kile ulichokishuhudia pale Misri?
Tunakubali mchezo wa mpira, matokeo matatu tumepoteza, lakini tumepoteza kizembe. Hatujapoteza na kizembe kwa sababu tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo una haja ya kuzikashifu sana, lakini tunasema tumepoteza tu, lakini tumepoteza kama kizembe kwa sababu mpira tuliukamata dakika 15 za mwanzo, wao walionyesha wanataka goli. Umeona, baada ya kupata lile goli tu basi wakawa wamerelax, sisi tukawa tunawashambulia mwanzo mwisho. Ile inaokuja tumefungwa nyingine ilikuwa counter. Baada ya kuwakosa wao na magoli haya huwa yanafungwa sana. Ukimkosa goli la wazi, ikipigwa ndefu unafungwa wewe. Hii inakuwa kama sijui unasema kiushetani. Yaani ukiwa
Mzaramo, lakini pia pasi milioni wakipokewa na wanachama wenzao, lakini pia naona mpiga picha wa klabu ya Simba Rabi naye pia akiwa anawasili taratibu kwa mujibu. Lakini nini ambacho wanakwenda kukizungumza Mzaramo, kutuambia ama kutuhadisia ama kutusimulia kilichotokea nchini Misri? Kuna mengi tutasikia kutoka kwake, lakini Mzaramo anapiga kidogo lugha hapa, anaonekana madrasa kukimbia, lakini pia.